Tupa swaga zangu kila dakika Mr. Mwogo najitahidi na parangana. Kumbe uchawi unamfanya kazi. Sasa ngoja mimi nitadili nao.
Maono yangu, chuki za wanadamu, masikini roho yangu, na kufa najiona.
Nilijua. Yaani nilijua hao watu hawaniombei mema. Anguko gani la hivi jamani? Hii sio kutaka kuniua hii. Hawa watakuwa wanataka kunitoa kafara ili mambo yao yaende vizuri. Maana sio kila kitu kigumu kigumu nifanye mimi. Yaani wao wanapenda kuteleza tu miseleleko. Wanaweza kawepo hao. Nasemaje? Akili Mali. Hivi nikienda kweli Tabora silimi tumbaku kwa uhuru. Nikiachana na uganga. Haya, tuseme tumbaku hapana. Niende Morogoro nalima mpunga. Sasa kwa nini niteseke? Hii hakuna. Yaani nasemaje, kuanzia leo najimiliki mwenyewe. Yaani hapa similikiwi na mtu, hapa nakaa mwenyewe. Nasemaje? Naondoka, mimi siwezi kukaa hivi. Unaninyanya.
Baba mdogo, kulikoni? Mbona unamwacha kijakazi wako anaondoka?
Binti yangu Upendo, muache aende, kwa sababu hata kama akiendelea kuwepo atanisumbua sana, ila nafahamu hawezi kufika popote, na wala mimi siwezi kushindwa jambo lolote. Mimi ndo Akili Mali. Cha msingi inatakiwa tutafute namna ni jinsi gani jambo hili tutalitatua.
Unaonaje kwenye hili swala tukamshirikisha Elizabeth?
Ni wazo zuri na itabidi iwe hivyo, kwa sababu binti Elizabeth ana nguvu za kutosha.
Bwana, dunia hii. Yaani kumbe ile familia ni wachawi. Mama Kendrick kweli ni wachawi, ukiona ni wastaarabu wamejazia.